Unajua at least ulete tu.
Yeah, bro. Rada. Rada bro. Rada.
Maajabu. Huwezi ukamsamehe kabisa, tuseme hivyo.
Siwezi, wacha hangaike.
Yeah.
Mm.
Siamini kama ni bibi yangu anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Usilie, usilie bro. Acha tu kulia. Mambo itakuwa poa. Unaona mpaka analia tu. Una huruma kabisa. Hauna huruma. Analia. Aje?
Mwili unahisi aje kwa sasa?
Mi sikuamua ukufe. Eh? Bado tu hata kama singekurogi, bado mwanaume wa mtu angekuua. So mimi usiniambie ati mambo na kukurogi ati nilikuwa nataka nikuue.
Songa tu karibu, songa karibu. Songa karibu.
Siwezi songa karibu na mjinga kama huyu. Hmm. Kama singemuua ukimwi ingekuua.
Hii tatizo itatoka manake hata madaktari wakubwa wa Konge wote wameshindwa. Sasa sijui nitakufanyaje. Naumwa.
Ilikuwa ni hapa? Ni hapa. Ni hapa bana, tumesahau. Ndio huyu sasa. Ndio huyu bwanako muone. Sasa alikuwa anakula tu. Ulikuwa umenionyesha ni karibu nisahau nyumba. Unaona mpaka analia tu. Una huruma kabisa. Hauna huruma. Analia. Aje?
Poa.
Shemeji, unaendelea aje?
Hivyo tu.
Mwili unahisi aje kwa sasa?
Mi sikuamua ukufe. Eh? Bado tu hata kama singekurogi, bado mwanaume wa mtu angekuua. So mimi usiniambie ati mambo na kukurogi ati nilikuwa nataka nikuue.
Songa tu karibu, songa karibu. Songa karibu.
Siwezi songa karibu na mjinga kama huyu. Hmm. Kama singemuua ukimwi ingekuua. Kama singekurogi bado ukimwi, bado mwanaume wa mtu angekuua. So mimi usiniambie kuua kuua na ungekufa tu kwa njia nyingine tofauti. Unaniambia nini?
Lakini mama, tumetoka mbali na wewe. Haya basi, miezi mbili zote zimetosha. Mwaka hiyo ni so nisamee tu aki tafadhali. Hiyo mateso nishapitia, nishashika adabu.
Hasa nikusamee. Mimi nimeitikia kukusamea. Lakini makosa ni kwamba mwenye alikuunda anataka 35K ndio akurudishe ukuwe sawa. Mimi nitatoa wapi? Mimi niko na 10,000. 25 hiyo mimi saizi na serikali ya Ruto saizi ni ngumu. Utafanya aje? Familia yako kama itaitikia kuuza ng'ombe, iuze vitu zenye wako nazo kwa boma upate 25K, wanipe tuende na wewe penye nilikupeleka kwa ule mganga kutengeneza urudi sawa. Sasa ati nimerudi ati ho nini uanze kunililia lilia. Wewe si mtoto mdogo.
Alafu utarudi kuwa bibi yangu bado ama?
Kurudi kwa bibi yako nitarudi.
Hautanifanyia hivi tena tafadhali aki. Gai.
Amemaliza mwaka kweli?
Huyu wewe achana na huyu muongo. Mwaka gani? Hata kumbe ningache ifike mwaka yenye unaomba hiyo.
Hapana babe, fanya hivi, tulia tu aki tafadhali. Sasa mtu mwenyewe wako wapi?
Mtu mwenyewe mimi sijui. Sinafaa kuwa saizi anakusaidia kwa sababu mnapendana sana.
Nasema mtu ule mtu umesema niende nitengeneze nikuwe sawa.
Daktari, mganga.
Hiyo daktari yako, pesa ndio shida. Ungekuwa na pesa saizi tungeenda kumuona. Lakini sasa pesa yenye niko nayo ni 10K. Wewe uko na ngapi?
Sasa mi pesa nimekuwa nayo nimepeleka kwa hospitali zote nikatibiwa nazo zote. Hawezi ita harambee.
Na nikuulize, huwezi ita harambee kwanza.
Wenye amekuuliza swali.
Ah, siwezi. Sisi kwa familia yetu tunakatazwa, babu yetu alikufa akitukataza tusiwahi fanya harambee kwa shughuli yoyote, so tunasaidiananga wenyewe.
Na kuna kitu najua niliona lakini nikashindwa kukuambia. Kwa ile video tulifanya kwako mahali unaishi. Kuna ile namba uliniwekea kwa simu. Ile namba mbona niko nayo kwa simu yangu?
Gani hiyo?
Hiyo namba ya mganga.
Ni hiyo tu.
Mimi nimesave daktari wa Aleko 0795.
Ni hiyo. Ni hiyo tu namba. Ni hiyo daktari mmoja tu ule.
Ulimpata aje?
Niliwaambia kuna rafiki yangu alinipeleka. Hivyo ndio nilimpata. Kwa sababu rafiki yangu ni relative wake. Ndiye alinipeleka kwake.
Bro, oh sijali, kuna kitu niliona. Huyu asipokupeleka mimi namjua huyo daktari. Ni daktari wa Aleko sawa? Kuna yule mganga ambaye wa Aleko.
Uko sure nitakuwa sawa? Madaktari wamejaribu kila mbinu na iwezekanavyo wameshindwa.
Wewe usijali. Atatuambia ni ama nimpigie, ningempigia tu simu lakini sasa unaona ndio
Saizi
Daktari hawezi msaidia kama mimi
rekodi na
saizi nimetumia.
siko. Kuna kitu alinipea. Kuna kitu alinipea niko nayo. Bila kumrudishia kitu hawezi kuwa sawa. Mpaka mimi nikue.
mganga. Mganga wa Aleko yule Mluya. Si ulisema ni Mluya? Kwa hivyo ulienda mpaka Western.
Ni vile niliwadanganya ni wa Kitui. But ni wa Western.
Sasa unajua hata nimetibiwa, nimekopa madeni huku kwote, siwezi tena enda kukopa mtu mwingine deni juu kila mahali ni madeni nimejaza. Sasa hata kazi yenyewe nilikuwa naendanga siku hizi siendi. Ningesema ningeenda kukopa pesa kwa kazi. Siwezi enda kukopa kwa pesa kwa kazi. Hauwezi ongea tena na wazazi wako basi wajue hata wazazi wangu pia wametumia pesa yao, niko sure hawana saizi kitu yoyote. Wamejaribu ni mbinu yote.
Hata mimi wazazi wangu walijaribu mbinu yote ya kuongea na wazazi wako ubadilishe tabia lakini haukusikia. Sasa sahii ni hao wajue chenye watafanya urudi kuwa sawa. Usiongelee wazazi wangu hapa hata kidogo.
Shemeji, usijali, mambo yatakuwa sawa. Tutaita harambee venye mimi mwenyewe nimeamua, tutapata pesa, tutakuchangia, utarudi kwa ule mganga, utatibiwa na utakuwa sawa. Usijali.
Na mwezi enda kwa mganga mwingine?
Hawezi.
Mpaka huyo mganga huyo mganga. Unajua mimi namuitanga mganga wa Aleko. Daktari wa Aleko, haitungi mganga.
Ni huyo tu.
Lakini huyu rafiki yako yupi alikupeleka mpaka kwa huyo alimjua? Ni nani huyo?
Huyo. Huyo rafiki yangu namjua lakini siwezi msema. Siwezi msema, nitakuwa namharibia ndoa yake.
Mimi namjua.
Nitakuwa namharibia ndoa yake, so siwezi sema.
Kwa hivyo mimi namjua.
Anajulikana
Haiwezi kuwa Aleko, haiwezi kuwa Aleko maana Aleko bado hana ndoa, hajaoa. Ni nani? Maana Aleko ndio ningejua.
ule mganga.
Huyo mwenye rafiki yako.
Yule rafiki yangu ni mwanamke kama mimi.
Mwanamume wa mwanamke? Ama ni kale kasichana kale mlipatikana na yeye.
John Cena, John Cena.
Ulimwambia harambee, si ndio? Kuna swali ulimuuliza.
Shemeji, harambee tutafanya. Lakini sasa we mwenyewe inafaa ujibadilishe, ubadilishe tabia. Ukipona ubadilike, ukuwe mtu mzuri, uheshimu bibi yako na ujiheshimu we mwenyewe. Sawa?
Hii ni funzo kuu ya kuweza kufanya ukweli, hakuna kitu naweza fanya tena. Na kama hata kuna msichana nitaona mbele nione ni kama naweza mtamani, hata nitafute sumu nimuue. Hakufe hata hiyo mambo ingine isipatikane. Kai, naumwa.
Na nani anakulipianga rent?
Landlord anaelewa tu, sasa atafanya aje? Kila siku akuja ananipata hapa nimelala. Hata saa zingine anafunguanga mlango mwenyewe anaingia, anatoka.
Unajua huyu shemeji yako ndiye amenileta hapa.
Hmm?
Huyu shemeji yako ndiye amenileta hapa.
Mimi nimemleta hapa tujue mbinu za kukusaidia. Na usaidizi wetu utatoka, lakini ni wewe ubadilike. Kubadilika, hiyo ni funzo kwako na kwa wanaume wengine wanavyofanya vitendo kama hizo. Ubadilike na ukuwe mtu mzuri. Ni hivyo tu.
Na uko sure tukitoa hiyo pesa hii tatizo itatoka? Maanake hata madaktari wakubwa wa Konge wote wameshindwa. Sasa sijui nitafanyaje. Naumwa.
Usijali, ni kwa muda tu utakuwa sawa. Ni kwa muda utakuwa tu sawa. Within siku 2 ama siku 3 utakuwa sawa.
Wacha kumwambia, wacha kumwambia.
Penye alikuwa ameenda kulala na huyo mwanamke akiniacha na watoto miezi 3 kwa nyumba, miezi 4 bila kunilipia rent, bila chakula. Alikuwa anafikiriwa anasoma aje, wanakula aje. Rent inalipwa na nani? Wacha kumwambia, wacha asikie utamu yenye alikuwa anasikia huko.
Wewe usijali, mambo yatakuwa sawa na wewe pia utapona, utakuwa sawa.
Maybe uko sure si mimi ule ama ni wewe ni mtu mwingine umebadilika. Wewe tulikuwa na wewe tukiishi kwa matope, tukiishi kwa sewage, tukiumwa na umbu. Kai, kitu tu mistake tu moja peke hata sisi ati nirudia kosa, mistake tu moja peke yake. Inafanywa nafanya hivi mtu wako anakaa anahangaika hivyo.
Na bado hujahangaika. Hata familia yangu ikiingia hapo na mdomo watu watakuwa ng'ombe. Nianze kuwachunga kwa msitu huko.
Hata kama unasema mara ya kwanza ushatuharibia jina kama familia. Tunaitwa sahii wachawi juu ya mambo yako yenye ulifanya. Sahii angalia bwanako vile alivyo, ni mgonjwa kabisa, akokufa. Jaribu mbinu yoyote umsaidie aweze kupona. Sawa? Sawa.
Ni sawa.
Na huu nani mkubwa kati ya wewe?
Mimi ndo mkubwa wake. So uniheshimu pia mimi mambo nakwambia, usaidie bwanako vilivyo, mrudi pamoja, muishi pamoja venye mlikuwa mnaishi vizuri. Na ndoa yenyu itakuwa sawa.
Na nikimsaidia saa hii narudia makosa yenyewe, mtanilaumu.
Hata kulaumu, maybe tunaweza laumu nyinyi wote. Mtu hawezi fanya kitendo kama mwenyewe umfanyii hiyo kitu. Ataona maybe unamfanyia hivi ama unamnyima majukumu yake kwa nyumba ama iko hivi iko hivi ndo anafanya hivyo. Huwezi laumu tu mtu ati yeye ndiye anafanya. Lazima kuna chanzo cha mtu kufanya hiyo kitendo. So ujichunguze na ujiulize, kuna kitu nakosea bwanangu ndio afanye hivyo ama kukoaje hivyo.
Kabisa.
Ni sawa. Familia yake kama itaweza kutoa 25K, mimi niko na 10,000 nitakusaidia nayo. Hiyo 25 wenyewe jaribu juu vile itapatikana.
Lakini tulikuwa umesema hiyo video ingine, ulikuwa umesema utamtumia hiyo 10,000. Si basi umtumie size.
Nitamtumia.
Fanya transaction size. Ndio baadaye usibadilishe maneno.
Simu niliacha kwa nyumba kule, nitamtumia. Mwenyewe nitamtumia, nitakuja kumuona nikimtumia hiyo pesa. Ama nitakuja kumpea mwenyewe.
Usipande pikipiki uende ukachukue.
Ah, sina pesa saa hizi. Nitamtumia mwenyewe kwa simu yake.
Sasa mimi nitafanya aje aki tafadhali hiyo 25K ndio. Lakini haina shida. Tuma huyu shemeji aende msikitini aseme kuna solution imepata. Shida sasa dini haiwezi kubali uchawi ni mganga. Sasa tutafanya aje?
Wewe amini kwa Mungu yote yanawezekana. Amini kuwa yanawezekana na utapona. Usijali mambo na pesa. Pesa tumesema tutafanya harambee, tutakuchangia pesa, tupate pesa za kupeleka kwa ule mganga akaweze kutengeneza urudi venye ulikuwa. Usijali, yote yatakuwa sawa.
Hii inauma sana unajua. Oh, yani huna huruma kabisa. Naona ka huruma kadogo umeanza kusema 10,000. Hauna nini? Msaidie kabisa hapana hizi rudia makosa.
Mi sina huruma. Hiyo ndio kitu sikuzaliwa nayo. Kuhurumia mtu nayo hapana. Hiyo iko kwa damu yangu.
Mimi kuna kitu nimeshtuka ni kusema kwa daktari wa Aleko ndiye alikusaidia hivyo. Sikuwa na expect hivyo na sijawahi jua kabisa, hiyo ni siri yako. Sijawahi jua.
Huyo ndio alinisaidia. Na kama kuna 25K aongezee hii 10 yenye niko nayo, tuende tumuone hata kama ni kesho.
Kwa hivyo niko na swali eh. Hiyo 25K unataka kupea uongezee ama wewe umpe ongezee?
Yeye nipe niongezee kwa 10K yenye niko nayo na tuende.
Kwa hivyo wewe hutaki kumpea ongezee, ni yeye akupee.
Nipe mimi mwenyewe najua vile nitaongea na huyo mganga.
Huoni kuwa wewe ni mwizi? Unataka kuwa mwizi, huoni?
Siwezi muibia. Sasa mtu anakufa unamwibia nini? Huwezi ibia mtu maiti ama marehemu.
Na mimi sasa nipe hiyo 10,000 nione vile nitamsaidia.
Hiyo 10,000 nimekuambia simu nimeacha kwa nyumba. Na siku yenye tutakuwa tumepata hiyo pesa ingine nitaongezea. Sitaficha, nitaongezea.
Ama tufanye hivi, hiyo 10,000 tuende nao mpaka kwa huyo daktari.
Si umesema ni Western, si ndio?
Yeah, haiwezi itikia. Huyo daktari unamwonanga, unakuanga na appointment. Huwezi muona tu hivyo, unampigianga simu.
Na nakwambia ako busy.
So unampigianga si ati akai hapa karibu, ni ule mtu mwenye anatembeanga Mombasa, Uganda, Tanzania. So mpaka umwambie umpe appointment ya siku fulani, siku kadhaa. Kama ni wiki 2 nitakuja siku fulani, ama mwezi mmoja siku fulani. Huwezi mpata tu kirahisi.
Na hiyo kwa hiyo kutembea nao ni ukweli, maana anakuanga Mombasa, Nakuru anaweza kuwa Uganda, Western, saa zingine unasikia ako Busia. Ni hivyo.
Huwezi mpata tu hivi hivi. Sasa wacha tutafute hiyo pesa yenye imebakia tumpeleke. Nitaongea naye nimuulize siku yenye atakuwa anarudi ama ako, twende tumuone.
Si ukuje ukae karibu na bwanako basi kidogo.
Na siwezi kaa hapo.
Kuja tu kidogo, kuja.
Siwezi kaa hapo. Chenye alinifanyia ni mabaya. Siwezi kaa karibu na yeye.
But ma'am, na promise sitafanya kitu ingine tena.
Chenye kimefanya tu nimekuja hapa ni heshima yenyu. Eh? Sijakuja hapa ati nikae karibu na yeye tuongee na yeye. Nimeongea tu kwa sababu ya heshima yenyu.
Kidogo tu basi, njoo kalia hapa. Hapa tu, hapa.
Hapana, siwezi, siwezi, siwezi.
Njoo tu.
Siwezi kalia hapo. Mpaka akuje nyumbani niombe msamaha wazazi wangu. Hata akipona mpaka akuje anitoe kwa mikono ya wazazi wangu nyumbani.
Na ukisikia amepona na ameenda kwa amepata mwingine ameoa, hautasikia vibaya, eh?
Nitamuua. Nitamuua. Wachana hata vile anahangaika, nitamuua.
Eh.